Nilikuwa nasema Power ni wimbo ambao kwa wadada wengi, of course wanaume wanaupenda, lakini pia kwa wadada zaidi, na wadada wakatufanya pia wanaume tuupende.
Kweli. Tupende.
Na hii ni kauli pia hata Alikiba aliongea ulivyokutana naye.
Kabisa kabisa.
Ye mwanzoni wimbo wake ulikuwa ni Aviola lakini na Asumani, lakini akaanza kuwa transformed kwenye Power baada ya kuona ile impact ambayo reaction wadada wamekuwa nayo.
Na Asumani. Yeah. Kweli. Kweli.
Ile moment kwanza kukutana na Alikiba pale, kupongeza EP yako kuwa kali, na pia kukuambia yeye ngoma zake zilikuwa ni Asumani pamoja na Viola, lakini sasa hivi pia Power imeongezeka.
Ndio. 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 Ndio.
Ilikuwaje na unaichukuliaje kauli ya kwamba pia angetamani pia na yeye kuweza kuwepo pale siku ile, lakini kutokana na uzuru kidogo hakuweza kutokea?
Ndio. Of course kwa msanii kama Alikiba ni msanii mkubwa, mkongwe, ni legend, ametengeneza heshima ya mziki wake na mziki wa Bongo Flava kwa ujumla. Tumekuwa tukifuata hizo njia zao kaka zetu ambao walitutangulia, wametufunza vitu vingi.
Yeah.
Ukikutana naye msanii ambaye kadumu kwenye mziki zaidi ya miaka 20, maana yake ameweza kuona kile ambacho unakifanya na akakwambia kwamba nimependa nyimbo hii na nyimbo hii, lakini hii nimependa hivi, anakuambia kwamba nilitamani pia kuwepo, nimepata mwaliko. Ni kitu kikubwa sana kwangu mimi. Ukiangalia naweza nikaa na muda mrefu kwenye mziki, lakini siwezi kusema nina muda mrefu kufikia hata robo ya Alikiba. Sijui unaelewa.
Yeah. Katika muda ambao yupo kwenye game na mambo ambayo ameshayafanya so far, yeah.
Yeah, unaona. Ameshayafanya. Of course. Kwa hiyo ukiona brothers wana appreciate utendaji wako wa kazi ni kitu kikubwa, it's blessing.
Yeah.
So walikuwa na uwezo pia wakavunga na kisingepungua kitu.
Yeah.
Yeah, lakini kaona nimefika kwenye media yake, amefurahi, tumesalimiana, ni kitu kizuri, kinatengeneza upendo na alama kubwa ya muziki.
Yeah.
The Switch.